Well, happy Sunday. Well, it's for me as I'm recording this, but I hope mwazima, and this is the first one. Niliamua kwamba nataka kushare products ambazo nimezinunua between November and now, na zote ni kutoka local brands hapa Tanzania. And I just thought, you know what, sijai kupost things like hauls and things like that, so I just felt like this is a great opportunity kufanya a video of such style. So before hatuja move forward with anything, kama huja subscribe to my channel, please subscribe. Na post videos on natural hair care and beauty. We'll move to skincare very soon. Na post videos zangu in Kiswahili na English pia. Kwa hiyo kama huja subscribe, tafadhali press subscribe button hapo chini, bonyeza kengele ile pale ili uweze kupata notification anytime na post video. So yeah, let's just start with this haul already. Nilianza kufilm tokea jana, but yeah, life happened. But basically, kapu langu hili hapa la shopping. Wacha nilishushe chini, yeah, let me put it down here. So nitaanza kwa mpangilio wa product za mwili kwanza, ngozi, alafu tutaenda product za nywele. So product ya kwanza kabisa ni hii, inaitwa Mororo, brand inaitwa Mororo, Mororo Acne Scar Face Cream. Na hii ni cream ya usoni, but it's more like a lotion. Sure. Ni nyepesi, yani it's more like a lotion, lakini it's very nice. Kwa kweli nimeanza kuitumia, nilinunua kutoka Kipilipili Expo na nimeanza kuitumia from then until now. Ukitaka kutest products kwa ajili ya nywele, ngozi, whatever, just utajua kama zina absorb, just try kwenye mkono wako. Na pia ni kitu kizuri kufanya hivyo kwa ajili ya kutest for allergies, so do that. It's very, as you can see, it's very very moisturizing kwa kweli, yani it's a very nice product. Na nilinunua kwa sababu nilikuwa nime neglect ngozi yangu ya uso muda mrefu, nilikuwa yani sifanyi chochote since giving birth, yani nime neglect kabisa, but nimeona matokeo yake of course. So I needed, excuse me, I needed products nzuri kwa ajili ya kurudisha afya ya ngozi yangu ya usoni. So nilichukua hii kwa sababu kuu ya kile inachodai kwamba inafanya. Inasema kwamba mojawapo ya faida zake ni inaondoa makovu, inalainisha ngozi na kuipa unyevu, inaondoa chunusi zile blackheads na whiteheads, pia inaponya majeraha, kwa mfano kama umejikata au makuungua, na of course ina brighten, inadamshisha ngozi kwa kifupi. Na ingredients zake ni, inasema ina natural cucumber and carrot extracts, blend of oils and fragrance. So na tatizo kidogo na ingredients zilizowekwa hapa, not ingredients zenyewe, but kwa sababu hata sijui zingine. Nilivutiwa sana sana na hii natural cucumber and carrot extracts, lakini sijui kuna oils gani na sijui pia preservative gani ametumia, so I really have an issue with that. Formulators wanapenda being a formulator myself, tunapendaga sometimes kutokuandika ingredients tunazotumia. Sio vizuri kwa sababu mtu mwingine anaweza kuwa allergic to something halafu kimo kwenye product yako na hajui. You know, it's not very good. I don't think hata kama regulations zinaruhusu, but that's feedback I'll also give them, that you need to display or you need to be clear about what ingredients go into your products. Si kitu kizuri kwa sababu kwa mfano I'm trying to stay away from things like parabens. Kwa nikiona natural formulated nategemea kwamba formulator hajatumia parabens kama preservatives, lakini sasa hajasema, so I don't know even. So yeah, but otherwise hii inasema kwamba Mororo Acne Scar Face Cream is a natural formulated skin repair, safe for all types of skin. It easily penetrates the skin to promote the skin's natural renewal for healthier, clearer and smoother skin. Nitafanya review yake proper.
Ya just this product kwa sababu bado naitumia, but nimeona kwa kweli it's good. Mwanzoni, just one thing in case hukujua, mwanzoni unaweza ukatumia product kama una matatizo ya ngozi, especially chunusi na nini, ukaona kwamba zimezidi. Some products zinazosaidia kuheal especially zina purge, zinatoa zile toxins. Kwa hiyo unaweza ukaona hali inakuwa mbaya mwanzo, alafu baadaye ina improve. So don't give up on product. Ukinunua tu product kwanza ukaona kwamba hivi mbona natutumka ngozi. That happened to me, sio tu na hii product but with other products that I'm using, ambao ndo will be the next that I'll talk about, which is this soap. Hii ni seaweed soap kutoka kwa SNAS Naturals or SNAS Naturals, na wao wanatengeneza the seaweed soap. Iko in this color na pia iko in cream or white, ivory, off white, but I like this color a lot, in case you haven't noticed. Hata brand yangu ya skincare is this color. Anyway, besides the point. So I got this soap also kwa ajili ya uso wangu, but naitumia mwili mzima. It's very moisturizing. Mimi sipendi kutumia sabuni on my body because I have very dry skin, kwa hiyo naonaga sabuni zinanikausha. But for once I found a soap bar ambayo kweli it moisturizes my skin. And not just that, imenisaidia sana of course pia usoni. But like I said, nilipoanza kuitumia I noticed kama vile acne yangu ilizidi. Yani actually, in fact, mimi my only problematic area is usually here. Na kidogo huku wanapata chunusi chunusi, lakini they're mostly before my period. Lakini with this nilitoka yani, but I knew it was working on my skin, na sasa hivi ngozi yangu imeanza ku clear, so that's good. So I started using this and this pamoja. Like I said, I'll film a video specifically on my skincare and how najaribu kutreat issues za ngozi yangu. That said, product ya mwisho and my own product is the Kahawa Body Scrub from the Afrothecary. Now this baby, guys, sijui niwaambie nini. Yani it clears your skin almost instantly. Yani unapoitumia, you notice the difference. And I will show you. I will show you because I'm doing content for my own products. But yani if you're sleeping on this scrub, sijui unasubiri nini. Tafadhali nenda do yourself a favor. Waulize, kuna watu kina Doris Mollel, kina nani wanajua, go get this for yourself. Yani baada ya kujifungua, unajua kuna ule mpauko wa uzazi. Sitosema mengi. But na I'm going to film a video ambayo nitakuwa natumia hii mara tatu kwa wiki. Tunashauriwa ku exfoliate ngozi zetu at least mara tatu kwa wiki for best results, kwa ajili ya kupata ile young, sema young, glowing skin. So yeah, cool. This is my other product. Hii, oh, sikuweka bei, sikusema bei, but nitaziandika on the screen. But basically this is 10,000 from SNAS Naturals. Alafu hii pia nilinunua shilingi 10,000 kutoka Kipilipili Expo, but I'm not sure the price. Alisema ile ni special price for Kipilipili Expo. But they're very nice products, and this is also an amazing product. Hii inauzwa 30,000. You'll find it at SNAS Naturals, lakini pia unaweza kuorder moja kwa moja kutoka kwangu, which is 35,000. So I suggest you head over to SNAS ujipatie scrub yako. Okay? So we are done. Those are the skincare products nilizonunua between November 1st mpaka sasa hivi. On to hair care. So product ya kwanza that I will feature here ni hii Mororo from wale wa hair cream, I mean face cream. Mororo Natural Whipped Hair Food. Yeah, so hii pia nilinunua shilingi 10,000. Nimeshaanza kuitumia. I don't like the smell. It has a sweet, sickly smell. Sipendi. But it seems to be a great product. Think of mafuta yale tunapaka sijui kuuza sijui nini, but this is natural based. It's purely oils, which again, I know this time zimeandikwa. So ina castor oil, olive oil, afu ina aloe vera, and blend of herbal extracts and fragrance. Again, no preservatives and no statement as to hizo herbal extracts ni nini. Ingawa herbal extracts sina issue nayo sana because herbs are herbs. Kwa inaweza kuwa labda rosemary, sijui mint, I don't know, whatever. But kuna Very important ingredients ambazo I believe lazima mtu anatengeneza bidhaa azistate. So it's kind of like a greenish color kwa ndani, a light green. Nimeijaribu on my hair and I'm gonna do a twist out baada ya video hii just to see how my twist out will come out. I'm not sure yet how I feel about it. Nimeitumia pamoja na leave-in conditioner too, and then I applied my whipped butter on top. But sina bado sijaijulia ama sijai gauge, and I don't know how to use it. It says use on hair. Kwa unaweza kutumia kwenye nywele na kwenye ngozi yako ya kichwa. Na pia inaondoa mba, kwa unaweza kuapply kila siku usiku kwa kumassage kwenye ngozi. Inasema a blend of oils and herbs that helps to lock moisture in the hair, preventing split ends, dryness and hair breakage, while penetrates the scalp to enhance and promote healthy hair growth. So I'm still trying it out. I don't, for fuck's sake. I don't like the smell, lakini it looks promising, so sijui, we'll see. Like 10,000 from Kipilipili Expo. And the next product for hair is, of course, I've mentioned it, my whipped butter. This stuff is amazing, guys. Ndo naanza kuiuza. It's going for 25,000 bei ya kufungua soko. Maybe we'll stay there, maybe it will climb or it will go lower, I don't know. But for now, inauzwa kwa 25,000. And hii ni moisture sealant, so ukishapaka your moisturizing products, your leave-in ama your cream, then you apply this juu yake. But you can also use it in many different ways. Unaweza kuitumia kwenye deep conditioning mixes zako, na pia mi naitumia hata mwilini. So it's an amazing butter. It's a great investment. Butter hii ina shea butter, mango butter, cocoa butter, grapeseed oil, olive oil, avocado oil, moringa oil, almond oil, castor oil, vitamin E na essential oils. Na kwa kweli inalainisha nywele, yani one thing, inalainisha kweli nywele zako. Yani apply this. Na ni kidogo tu, you don't need a lot. And it smells mostly, it's a very natural smell, very subtle, sio kwamba overpowering ama nini. Na sana sana you can smell the cocoa butter. Kwa kama hupendi smell of butters, this might not be your cup of tea, but tutakuwa na different fragrances kadri tunavyoenda. So it says a little, how to use. A little goes a long way with this luxurious butter. Rub a dollop of butter between your palms until it melts and apply to your hair in sections, and making sure each strand is coated. Use it after your leave-in or cream to lock in moisture. Add it to your DIY deep conditioners for extra nourishment and moisture. Oh, I'm loving this. Sitaki kuongelea sana products zangu, mtasema najipa promo, but I mean, who else will promote me, guys, right? Yeah, so good for your hair and your body as well, but tutakuwa na body butters pia coming very, very soon. And just a note, there's a whole video about this product kwa maybe nisiongee sana, but the packaging might change, not the labels. I don't like them, but that's a story ya siku nyingine. And then products ambazo yani I'm so excited, nilikuwa natamani kutumia lakini I had to do this whole video kwanza. So ni hizi scrunchies, vibanio kutoka kwa Journey by Beauty, ambaye ni YouTuber mwenzangu. She's a naturalista na ame launch product brand yake. I mean, ame launch brand yake recently. So hivi vibanio, they're made of satin, very safe for our hair. And right from this video, and I can't wait, nataka kufilm a styling video nikitumia one of them or both, I don't know. But yeah, so I'm so excited to use them. Yani, suppose should open. Kwa zinakuja in this Ziploc bag, kwa you can see the colors. They're very nice. I can't wait, nataka rangi zingine pia. Ziko very chunky, although kuna size mbalimbali. So kama mimi niliorder medium na small na large, I'm not sure. But yeah, but I really just love, love this color. This pink is amazing. And branding, guys, yani I'm a sucker for packaging nzuri kwa kweli. Yani unajua most of the times tunanunua products kwa sababu ya packaging. So it says, hichi kilabel ndani kinasema, "Hope you have silky dreams."
Journey by Beauty. And then they're handmade, kwa it's clearly indicated hapo. So nimechukua hizi mbili for now, na kwa sababu nywele zangu mimi napaka hina, I didn't want light colors, although I'll get light colors, but for now nataka tu rangi ambazo hata kama nimetoka kupaka hina na bado kuna rangi inatoka kwenye nywele zangu, hazitochafuka sana. So I'm so excited about these. These are very of course, nawaonyesha tu hapa what I bought, but it's not a review. I'll do full reviews for all these products. Then lastly, sijawahi imagine all my life, all my natural hair life, sijawahi kununua peppermint essential oil. This is the first time I'm buying, so I said I'll feature this. Hii nimenunua kutoka Edel Naturals. Now, the reason I bought this is because sijui kama by the time I upload this nitakuwa nimeshaweka video ya rice water. So nilinunua kwa sababu natengeneza, natumia fermented rice water na ili kuondoa ile harufu kali ya kuchacha kwa yale maji, it's good to add essential oil, so I bought this. I love it. I love peppermint. Yani, I mean, ni pipi kifua basically. Siwezi kula pipi kifua, by the way. I'm allergic to mint. Nikila inaniumiza tumbo. But I mean, I love the smell of it. So naiweka, nitakuwa naitumia kwenye my mixes. You can use it kwenye your DIYs, you can weka kwenye mafuta yako. Pia unaweza kuweka kwa mfano sasa kama hivyo treatments kama hizo. But it's very good ikifika kwenye ngozi yako ya kichwa kwa sababu inasaidia kustimulate damu na kusaidia kukuza nywele zako. So I'm excited about this. Nimeshaanza kuitumia. And it's also nitaiongezea, nitakuwa naitumia kwenye our butters as well. Yeah, so that's it guys. My first haul. Tell me if there's any product ambayo umeipenda, kama umeshawahi kutumia, share. And maybe next haul naweza nikafanya pia na giveaway. I